Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetangaza kuanza kwa mradi mkubwa wa uchimbaji wa madini ya uranium katika wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Mradi huo unaotarajiwa kugharimu shilingi trilioni 3.06 unahusisha shughuli za uchimbaji na uongezaji thamani wa uranium ndani ya nchi sambamba na uundaji wa kiwanda cha kuzalisha nishati ya nyuklia kwa kutumia uranium itakayopatikana hapa nchini. Kwa mujibu wa tathmini, eneo la Namtumbo lina akiba ya takriban tani milioni 139 za uranium zenye uhai wa mgodi wa zaidi ya miaka 22. Utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuleta ajira zaidi ya 4,000 za moja kwa moja na ajira zisizopungua 100,000 zisizo za moja kwa moja, hatua ambayo inakwenda sambamba na sera ya serikali kuongeza thamani ya ndani katika sekta ya madini. Serikali imesisitiza kuwa uchimbaji huu ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania wengi zaidi, kuongeza mapato ya taifa na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hii ni Galaxy News, Maria Angel Makala.